Maandiko machache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema wakutanikapo wawili watatu, Bwana huwa pamoja nao. Amen.
Amina, amina.
Na sisi tunaamini Mungu yuko pamoja nasi.
Ndio.
Alafu tuko wengi kweli.
Amina.
Na tutajifunza maandiko machache hapa. Tutaanza na kitabu cha Mhubiri. Mhubiri 12 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua. Inavyosema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya.
Amina.
Inakuwa na maana mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mbili hadi tatu.
Amen.
Maana ya kwanza inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Sio kwamba labda kwa kuwa utakuwa kijana ndio mkumbuke Mungu. Maana yake ni kwamba unatakiwa mkumbuke Muumba wako ukiwa na afya na ukiwa na uzima, yani ukiwa na nguvu.
Amina.
Unavyomkumbuka Mungu ukiwa na afya na ukiwa na nguvu, ili itakapofika muda ambapo hata afya yako imedhoofika, basi kule kumkumbuka Mungu au yale maombi yako yanakuwa kama akiba mbele za Mungu na kukutetea wakati wa mateso yako. Maana kuna siku ambayo inaweza ikakupata au shida inaweza ikakupata kiasi kwamba mpaka hata kuomba ukashindwa.
Amina.
Biblia inavyosema ombeni bila kukoma, inakuwa ina maana kubwa. Maana maombi huwa ni silaha na maombi pia huwa ni akiba kwa baadaye. Pale ambapo mtu anakuwa ameshindwa, kuna muda ambapo unaweza ukapatwa na shida ambayo inaweza ikakugharimu kiasi kwamba hata kusema tu katika jina la Yesu ukashindwa. Ndio maana Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaje siku zilizo mbaya. Mkumbuke Mungu ukiwa na afya yako. Mkumbuke Mungu ukiwa mzima, unafanya kazi zako kwa uhuru. Kuna siku inaweza ikakutokea ukashindwa hata kunyanyuka, ukashindwa hata kuomba maji ya kunywa. Lakini utakapokuwa umemkumbuka Mungu ukiwa na afya yako, ukiwa na nguvu, kuja kufanyika kama ulinzi kwa baadaye unapopata shida.
Amina.
Maombi ni silaha na maombi pia ni akiba. Maombi ni ulinzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisoma Wathesalonike wa kwanza 5:17, Biblia inasema ombeni bila kukoma. Kwa nini Biblia inasisitiza kwamba tuombe bila kukoma? Kwa sababu maombi huwa ni silaha na maombi pia huwa ni akiba. Hata kwenye msemo tu ya kibinadamu tunasema kwamba silaha huwa zinaandaliwa muda wa amani. Ambapo amani imetawala ndio silaha huwa zinaandaliwa kwa ajili ya vita. Kwa sababu vita vikianza huwezi kusema ndo unaandaa silaha. Unatakiwa uandae silaha ikiwa bado kuna amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ombeni bila kukoma. Tukisoma Luka 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema Yesu akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote na wala tusikate tamaa. Hijalishi ni muda gani, hijalishi ni muda gani. Hata kuna muda unaweza kukaa huko kwenye biashara zako ukasikia Roho anakuambia omba. Bwana Yesu asifiwe. Sio unasema kwamba niliomba usiku au nitaomba jioni.
Amina.
Hapana, maombi hayana kikomo na maombi hayana muda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema ombeni bila kuchoka au ombeni pasipo kukata tamaa.
Amen.
Inatupasa kumwomba Mungu bila kukata tamaa siku zote. Unaambiwa mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Yaani mkumbuke Mungu ukiwa na afya, ukiwa na nguvu, kwa sababu vijana wana nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Tusome Luka 22 mstari wa 40 mpaka 46. Luka 22 mstari wa 40. Hapa Biblia inamuongelea Yesu. Kama Yesu ndo mwana wa Mungu, aliomba mpaka nafsi yake ikasononeka. Kama Yesu ndo mwana wa Mungu, lakini yeye anaomba, akapiga magoti akamwomba Mungu. Ndio maana anasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo kumbe kuna majaribu ambayo anaweza akaja tukashindwa hata kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema ombeni msije mkaingia majaribuni, kwa sababu Mungu mwenyewe alijua kabisa kwamba kuna majaribu ambayo anaweza kukupata mpaka ukashindwa kuomba. Kwa hiyo kabla hajakupata hilo jaribu, unatakiwa uombe ili usiingie majaribuni, na hata kama likija, basi unakuwa tayari umeshatengeneza mlango wa kukuvusha kwenye hilo jaribu. Akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Tokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Tukiomba kuna vitu vingine tunaweza vikapita bila sisi kujua kwamba vilikuwa vimekusudiwa ili sisi vitupate sisi. Unavyoomba unakuta unajikinga au unajiwekea ulinzi kwa ajili ya kukuepusha na yale majaribu. Na majaribu mengine ambayo yanakuja kama usipoomba yanakunasa.